Safi safi, kwema kabisa.
Wema. Ni kama wanayanga mna furaha na bashasha kwenye nyuso zenu.
Unajua hii furaha sio ya leo tu, mpaka siku zinazokuja zote. Mwaka huu wote sisi tunakuwa na furaha tu, sio furaha ya kukatiza.
Mara kadhaa mmekuwa mkiongoza ligi alafu baadaye mabingwa wanakuwa ni wapinzani wenu. Lakini mwaka huu mbio zimeanzaje? Tumeona tumeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba, tukashinda mchezo wa pili, mchezo wa tatu leo tumeshinda tena. Alama 9 juu ya msimamo wa ligi kuu. Hii ina maana gani kwa nyinyi wana Yanga?
Yaani hii ni maana ya mwendelezo. Yaani kila mechi sisi goli. Kila mechi tutakaoshinda mwaka huu, wasichukulie ile timu ya mwaka jana na mwaka huu vitu ni viwili tofauti. Mwaka huu kuna watu ambao wanaojua mpira, kuna watu ambao wanaojua kukimbia, kuna watu wanaojua kwamba tunakaba wapi, tunacheza wapi. Hiyo ndivyo ilivyo, ndio mpira unavyotakiwa. Na sisi tunafurahi sana, maana tumeteseka nyuma sana. Sasa hivi ndio maana tunafurahi kwa sababu mpira tunauona uwanjani.
Sasa leo mmecheza dhidi ya KMC, watoto wa Kinondoni, Kino Boy. Lakini licha ya kushinda mmeonyesha mpira safi sana. Lakini bado tunaweza tukasema Yanga mnatumia dakika za mwanzoni tu kuhakikisha mnapata ushindi. Lakini dakika zilizobaki zote bado zinakuwa ni kigugumizi kwenu kuamua mechi. Hii inatokana na nini?
Kama mechi ya leo tunaweza kusema kapteni alivyotueleza, kwa sababu sisi hatuingii uwanjani. Kocha ndo anakaa na wachezaji. Kocha akaona ushindi uko umeshapatikana, akawaambia wa relax, basi wa relax. Kama kulikuwepo na deni la kudaiwa sisi goli, basi wangeuona mpira zaidi ya pale. Lakini ya nini kuumia wakati mbele kuna mechi zaidi ya hii ya leo?
Sawa, mmewafunga KMC kwa mara ya kwanza. Yanga wanashinda goli 2 baada ya ligi kuanza. Ni kama gari limewaka hivi ama vipi?
Hili gari kweli sio kama, hili gari limewaka. Yaani hapa hamna mtu huyu Azam tunamsubiri. Yaani Azam naye asitegemee kwamba atapata ushindi kwetu, hakuna.
Mechi ya Azam ilikuwa ichezwe Shamri Abedi kule Arusha, lakini baadaye mkairudisha Dar es Salaam. Ni kama mmechungulia hivi mkaona Arusha labda Simba wengi, ama mkaona ni ubora wa Azam ungekuwa na lolote kitu kingeweza kutokea.
Kwani hii mechi ya Azam mgeni nani?
Mgeni ni Azam.
Mgeni Azam. Yeye ndio aliochungulia, sio sisi. Sisi hatuna kawaida ya kuchungulia bwana. Sisi popote pale utakapopeleka sisi uwanja.
Wako wanasema bado wanaendelea na ziara nje ya nchi kwa kutangaza nchi, kwa maana ya kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini bado wanaamini nyinyi ni bado mbio za baskeli ya barafu, kwa maana jua linapotoka inayayuka. Kwa hiyo wanaamini bado wataendelea kuwa mabingwa tu na mara ya 5 mfululizo. Una nini la kuambia?
Subiri uone kama ndo anavyosema hivyo. Subiri uone kama mbio za barafu tutakuja kujua hapo kama barafu au ya chuma. Tutakuja kuona hapo.
Haji Manara aliposti kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na ushindi wa Simba, akasema anawapongeza Simba, lakini pongezi yake nzuri ni kucheza mechi ya kirafiki, mechi ya pongezi, kwa maana Yanga wacheze na Simba kuwapongeza. Wakikubali Manara ashutuliwe bwana, Simba wamekubali. Mpo tayari kucheza mechi ya kirafiki kuwapongeza Simba kwa kuwafunga nani la Galaxy kule nchini Botswana?
Sisi hatuwezi kucheza mechi za kipumbavu kama hivyo bwana. Hatuwezi kucheza kwa kweli. Kweli kaongea Haji Sunday Manara, lakini hatuwezi kucheza. Sisi tunaangalia mechi zile muhimu kucheza nazo Simba. Hatuwezi kucheza bonanza kama hizo, sio kweli. Mimi siwezi kuunga mkono kwa hilo, kwa sababu Simba wana mambo yao ambayo wanaweza kuyafanya wakatuumizia wachezaji wetu, wakatutoa katika mchezo. Kwa hiyo hiyo haina maana yoyote.
Nikikwambia mtaje mchezaji bora wa mechi ya leo, unaweza kumtaja nani?
Bwana, mechi ya bora ya leo mimi namuona AUCHO tu peke yake, kwa sababu ndio niliyomuona mimi AUCHO.
Kuna watu wanasema kama AUCHO amekuja kuibadilisha kikosi cha Yanga na kuambia Yanga wacheze mpira wa pasi. Hii imekaaje?
Unajua sisi tulikuwa na kilio sana ya mtu kama yule. Tulikuwa na kilio sana, katika miaka mitatu yote hatujapata mtu kama yule tuliompata sasa hivi. Kwa hiyo sisi sasa hivi huku nyuma tuna furaha sana. Tuna furaha sana, sio siri.
Dhidi ya Azam anacheza saa 1 dhidi ya Namungo, lakini Azam michezo yake miwili nyuma alipata matokeo ambayo sio mazuri, alifungwa na kutoa sare dhidi ya Coastal Union. Mnaenda kucheza nao, mnaamini mtaweza kuondoka na alama 3 katika mchezo huo siku ya tarehe 27?
Yaani hiyo haina wasiwasi kabisa kabisa, tunachukua pointi 3. Na Azam tunachukua na pointi 3. Kama unabisha upo, tutakuja kunioji tena hapa.
Mwanzo watu walikuwa wanalalamika viwanja vya mikoani si rafiki, lakini leo Yanga wamecheza pira safi sana ndani ya mkoa wa Ruvuma pale Songea. Bado kelele ziendelee za kusema uwanja ni sio rafiki au tunyamaze kwanza?
Kelele bado ziendelee kwa sababu kile kiwanja kidogo at least Lakini kuna viwanja vingine unaviona kabisa huu mpira haukubali. Yaani haukubali kabisa, yani kuna viwanja vingine vibovu, bado vibovu, bado waendeleze kuboresha viwanja yani. Ndio tutakapokuwa na soka zuri, kwa sababu soka zuri inatakiwa ucheze ukiliona soka zuri kwenye kiwanja kizuri. Ukiliona soka bovu unalazimishwa, yani ubutue. Yani ndio hivyo ilivyo. Viwanja tunashauri tu kwamba CCM watoe hivi viwanja ili vifanywe maandalizi mazuri.
Tunaendelea na kauli kila mmoja ashinde mechi zake.
Sisi popote pale tunampiga mtu, sio kila mmoja ashinde mechi zake. Sisi ya kwao tutashinda na ya kwetu tutashinda.
Ikawa ya kwao mtashinda.
Na ya kwetu tutashinda.
Jeuri hii inatokana na nini?
Sisi tunacho kikosi cha imara. Yaani Tanzania hii nani utamfananisha zaidi ya Yanga? Nani? Sio Simba. Simba sio timu lolote, hamna kitu. Zile goli alizopata kule hamna kitu mle. Zile kama walikuwa hodari kipindi cha pili mbona hawajapata goli? Si hodari wao?
Wanasema biashara asubuhi, jioni imesahau.
Kuna habari hizo sio kweli. Magoli yenyewe kona frukiki kibao. Sasa kuna ufundi mle. Kwa heri bwana.
Asante sana.